Ilikuwa ni nyakati za kiza, nyakati ambazo vita imepamba moto. Kila mtu atamani kuishi nchini kwake, kila mtu anaikimbia nchi yake. Hawajui watakimbilia wapi. Sasa ikabidi serikali ifanye mchakato wa kuwapatia msaada wa usafiri. Lakini yote hayo ili yafanikishwe, wakaona ni bora waanze kupata msaada wanawake na watoto. Wanaume tutajipambania. Na hii ilikuwa ni nyakati nyeusi, yani nyakati za kiza, muda ambao watu wamekosa msaada, wame lost hope, yani wamepoteza tumaini. Kila mtu alikuwa anapambania uhai wake. Sasa baada ya usafiri kutolewa na kuamriwa katika huo usafiri waingie wanawake na watoto, wanaume wakasema we usitutanie. Nao wakakimbilia wakaingia katika huo usafiri, lengo ilikuwa ni kunusuru maisha yao. Kuna jamaa mmoja yeye alikuwa amebaki na akawa anamtafuta mpenzi wake, hajui yupo wapi. Ikabidi ampigie simu, hakufanikisha kumpata. Huyu alikuwa ni Davido, alikuwa anampigia simu mpenzi wake ambaye amechukuliwa na kuingizwa katika usafiri, lakini hafahamu anaenda wapi. Hawa walikuwa wanapelekwa huko katika kambi ya wakimbizi ili wakapewe hifadhi ya muda, wakiamini kwamba huko kwao vita itaisha na muda utafika, mwanga wa nuru utaangaza juu yao. Basi Davido akawa anahangaika sana, hawezi kulala, hawezi kupata usingizi, anatamani hata muda mwingine apate kumbato la mpenzi wake na wala halipati. Yote haya ni kwa sababu alimzoea mpenzi wake na kila kitu alichokuwa anakifanya alikuwa anahisi kama yupo karibu yake. Alikuwa hawezi kushika simu. Kuna muda anapiga simu usiku wala haipokelewi. Davido alikuwa ni mtu ambaye ana majonzi sana. Kuna muda anajikuta anaongea peke yake, lakini hatambui kama anaongea peke yake. Basi hii ni nyimbo ambayo Davido ameitoa mwaka 2023 na leo ni siku 9 tu zimepita tangu alipotoa video yake. Video kama filamu. Ukiitizama hii video na imani unaweza ukaitizama hata mara mbili mara tatu na usichoke kuitizama. Basi na imani katika hii video inawezekana itakuwa ndo video bora kwa Afrika kwa mwaka 2023. Ni video ambayo ina ubunifu, ni video ambayo humo ndani wametengeneza kama filamu kabisa. Soundtrack imezingatiwa kama mwanangu Kenny anachokifanyaga, yani sauti zenye uhalisia zinakuwepo, lakini na mziki pia unakuwepo. Kwa hiyo na imani kama unapenda muziki mzuri, basi nenda kaitizame hii ngoma inaitwa Feel, alafu uje unirejee uniambie umeionaje. Lakini hii ni zaidi ya movie. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Leo nimetamani tuichambue hii nyimbo ambayo ukisikiliza na kuitizama unaweza kusema hii bonge moja la movie, kumbe ni nyimbo tu. Ni nyimbo ya Davido inaitwa Feel.